Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo dada unayetaka kuingia kwenye ndoa au upo kwenye uchumba au umepata mpenzi, kama haujajua haya, huyo mpenzi mwache haraka. Kama haujajua usiingie kwenye uchumba. Kama haujajua ndoa si saizi yako na si fungu lako kwanza. Maisha ya wadada wengi leo wamepoteza mwelekeo. Mfumo wa maisha yao, mfumo wa mwili wao, mfumo wa hali zao za maisha, thamani hakuna tena. Hawezi ukamtofautisha dada anayejiuza na dada wa sasa ambaye anataka ndoa. Miili yao wanavyoiweka, mavazi yao wanayovaa, maisha yao wanayoyaishi, na wanasema wanataka ndoa. Wengine wapo mitandaoni wanauza miili yao, wengine wanajiposti uchi, wanafanya uchafu mwanzo mwisho. Si mlokole, si ambaye si mlokole, si Muislamu, si Mkristo, wote wamegeuka, wamekuwa ni watu wa zinaa. Sasa kuna vitu dada, nataka nikwambie, usiingie kwenye ndoa, usiwe na mchumba, usiwe na mpenzi yeyote mpaka ujue haya. Cha kwanza, kama haujajifunza usafi wa mwili wako na roho yako, yaani roho yako iwe inampendeza Mungu na mwili wako uwe ni msafi katika kuoga, katika kunawa, lakini pia katika kuvaa, uvae nguo za heshima. Lakini cha pili, hujithamini, hujijali na hauli vyakula asilia. Kama haujajua hilo, bado muda wako wa kuingia kwenye ndoa bado. Kwa sababu leo wadada wengi wanapenda junk food, wanakula vyakula machipsi, ma ice cream, mavyakula ambavyo havitengenezi kinga ya mwili. Unashangaa unaolewa, unaanza kuwa ni mgonjwa mwanzo mwisho, mapresha, mavisukari. Lakini pia na watoto wako utawakuza kwenye misingi mibovu. Kwa hiyo jifunze kula, jifunze kwanza, pata elimu ya namna ya kula vyakula asilia, mboga, protein, wanga na namna ya kubalance chakula na kupika vizuri. Lakini tatu, bado unavaa kikahaba na unajiweka kizinzi, macho yako, midomo yako, mwili wako. Bado ni kama unafanya biashara ya kuuza mwili, kama kuku wa kisasa aliyenyonyolewa manyoya. Unatembea kikahaba, unavaa kikahaba, mwili yako kikahaba, macho yako kikahaba, mdomo wako kikahaba. Bado wewe hufai, kwa sababu hakuna baraka yote ya Mungu. Lakini kitu cha nne, hujui kusema hapana. Umekuwa ni kama maji ya kijiji, kisima cha kijiji, kila anayekuja anachota na kubeba na kuondoka. Umezini sasa, ni mtoto wa miaka 20, lakini umeshazini, umeshatoka kwenye mahusiano ya zaidi ya wachumba 20. Rafiki yangu, zinaa itakufikisha wapi? Mbona unazeeka kabla ya wakati wako? Jichunge dada, badilika. Lakini kitu cha tano, unabeba asiye na imani yako. Leo ni Mkristo, lakini unabeba Muislamu, unabeba Mbudha, Muhindu. Ndugu, hata wana wa Israeli walizuiwa wasiingie kwenye mahusiano na watu wa imani nyingine. Kwa hiyo kama una mpenzi au kama unategemea kubeba yeyote wa imani yeyote, bado hujakomaa kiakili na kimaamuzi. Sasa sizungumzii madhehebu. Unaweza kuwa Roman ukaoana na Lutheran, unaweza kuwa mlokole ukaoana na, ilimradi ndani ya Ukristo. Lakini sita, unabeba chochote. Yaani ukimwona kaka jinsi mara sharobaro, mara anavaa nguo zipo huku, mara unashangaa hawezi. Wengine wakaka sasa hivi wamekuwa ni kama wadada, jinsi wanavyotembea, jinsi wanavyovaa. Wengine hata nguo sasa hivi wakaka wanatoboa kabisa. Wengine wanatoboa masikio, wanasuka nywele, na wao wanasema sasa ni wanaume. Kwa hiyo ukibeba chochote ambacho hakina hofu na Mungu, utakuja kulia na kusaga meno. Lakini kitu cha saba, hujui wala haumtangulizi Mungu. Kama haujamjua Mungu, hauko na Mungu, hautembei na Roho Mtakatifu, hutegemei Mungu akufunulie mchumba huyo na kukukataza au kukuongoza kupitia ndoto na maono, na hauko tayari kumsikiliza Mungu ili akuongoze, bado haujakomaa. Lakini nane, ndoa unahisi ndo chanzo cha furaha. Kama una mentality hiyo, Bado hujakomaa, kwa sababu ndoa sio tu chanzo, kwa sababu ndani ya ndoa kuna pande mbili, kuna kulia na kucheka, kuna maumivu na furaha. Kwa hiyo ndoa ina pande zote, na 99% ya ndoa kuna majanga. Kwa hiyo jiandae kubeba mzigo. Kwa hiyo kama unatafuta furaha kwa mpenzi, kwa mchumba au kwenye ndoa, unapotea. Furaha lazima itoke ndani yako, furaha lazima chanzo chake awe ni Mungu. Lakini 8, uchumba unahisi ni kumtegemea mwenzi wako, mpenzi au mchumba. Unaingia aanze kukulipia kodi, aanze kulipia karo, aanze kukupa chakula, kukununulia mavazi, mchumba au mpenzi. Mwisho wa mwisho atakupa hayo, ni mnafanya biashara. Utaanza kuuza mwili wako na yeye anakupa vitu. Mnaanza kufanya barter trade. Wengi wa dada leo wapo kwenye uchumba, anakwambia oh, mimi huyu nampenda kwa sababu ananihudumia kila kitu. Wewe huna mikono. Mbona unakuwa tegemezi? Mbona unakuwa kupe? Ndo maana umebebeshwa mimba. Ndo maana umeziniwa. Kwa sababu huwezi ukazuia mwili wako na wakati unakula vya bure. Huwezi ukaacha kubeba mimba na wakati unapenda vya bure. Kwa hiyo anza kujithamini na kujitegemea kwanza. Kumbuka Adamu alipoletewa Hawa, kwanza Adamu akuanza kumhudumia Hawa kabla ya kumwoa, mpaka walipokutana wakawa kama mme na mke, ndo alianza kumhudumia. Kwa hiyo kama unapenda vya bure, kila wakati utakuwa unaziniwa, utakuwa unabebeshwa mimba. Usipobadilika dada, utakuwa ni chombo cha starehe. Lakini kitu cha 10, wewe unahisi uchumba ni kuzaa kabla ya ndoa. Dada, usibebe mimba ya interview, mimba ya maonyesho. Usikubali kumbebea mtu mimba au kumzalia. Narudia tena, ukishauriwa na mpenzi wako, nibebe mimba, au kazini ukajichanganya ukabeba mimba, imekula kwako. Usizini kabla ya ndoa na usibebe mimba kabla ya ndoa. Hiyo ni biashara haramu. Kwanza si mapenzi ya Mungu na Mungu hahusiki. Ni wewe na tamaa zako na kukosa mwelekeo na kukosa maamuzi sahihi na kukosa akili. Kwa mwisho wa mwisho utajuta. Leo wadada wengi wanalia, wananitafuta, wanataka ushauri, wanatafuta watu wengine. Unashangaa amebeba mimba ya kwanza, ameingia kwenye mapenzi ya pili, amebeba tena. Kwa hiyo wadada wengine leo wana watoto watano wa baba tofauti, kwa sababu umegawa mwili wako kabla ya ndoa. Urahisi mwili wako ni sehemu ya mazoezi. Usipojali mwili wako na thamani yako, kila wakati utakuwa ni majanga juu ya majanga. Kumbuka neno linasemaje? Wakorinto wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 14 mpaka 18, kwambia azinie, ila maana hana akili, azinie anafanya uchafu juu ya mwili wake ambaye ni hekalu la Mungu. Lakini pia anayejiunga na kahaba ni mwili mmoja na kahaba. Lakini 11 na mwisho, unahisi uchumba, unahisi mapenzi ni kugawa mwili wako kabla ya ndoa. Dada, nakwambia, ukiona umegawa mwili wako kwa mpenzi yeyote kabla ya ndoa, huyo atakuacha, atakuja mwingine atakuzina, atakuacha, watatu atakuzina. Unakuja kushtuka, unazeeka na ndoa utaisikiliza kwenye vyombo vya habari. Haya mafundisho na kufundisha, usipobadilika ukaamua kuchukua hatua, kila wakati utakuwa ni majanga. Leo usiende kama wengine wanavyoenda. Wadada leo wamekuwa wamama kabla ya ndoa, wana watoto kabla ya ndoa. Hiyo ni biashara haramu na kupoteza thamani ya Mungu kwenye maisha yako. Usipojijali ukajithamini, hapa duniani hakuna mwanaume anayekuthamini wala mtu yeyote anayekuthamini. Mthamini Mungu kwenye maisha yako, ndipo Mungu atakuheshimisha na kukupa ndoa ya baraka. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.